Na mtazamaji wetu mubashara kabisa, tuko na Kasumulu TV online, tuko katika eneo la kanisa. Hapa ndipo alikuwa anafanyika mahafali kwa siku ya leo. Ikumbuke kwamba leo ni siku ya tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na leo hapa panafanyika mahafali makubwa kabisa ya watumishi wa Mungu, wachungaji wapakwa mafuta.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, church. Are you happy?
Jamani, mna furaha?
Hallelujah.
Amen.
A very short period of time.
Nimepewa muda mfupi sana.
So I thank God for this short period.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kifupi nilichopewa.
Let me say we have to read Timothy 2, chapter 2, verse 2.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili, nawe inasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Hallelujah. I think this is the word of Paul to his son Timothy.
Hili lilikuwa ni neno la Mtume Paulo kwa mtoto wake katika imani Timotheo.
He just wanted to encourage him
Alitaka kumtia moyo
that whatsoever he is hearing from him
kwamba chochote alichokuwa anakisikia kutoka kwake na akielewa,
and understand should also go and teach others.
alitakiwa aende na kuwafundisha wengine.
So this is also the time
Kwa hiyo huu ndio wakati
I just want to share with you,
ninataka tu kwamba nishirikiane pamoja nanyi,
because our four believers,
kwa sababu ya waumini wenzetu waliopita
they were eager to take the word to others.
walikuwa wana shauku kubwa ya kupeleka maneno waliyoyapokea kuwapeleka kwa watu wengine.
That's why today we are here.
Hii ndio sababu leo tuko mahali hapa.
So I just want to urge you,
Kwa hiyo ninataka tu kwamba niwasihi
to urge my fellow graduates,
na wasihi wahitimu wenzangu hapa,
we need to take the word of God to others.
tunatakiwa tulipeleke neno la Mungu kwa watu wengine.
Now, we cannot take the word of God to others
Hatuwezi tukapeleka neno la Mungu kwa wengine
if our habits,
ikiwa tabia zetu,
they are not encouraging people even in various places.
kama tabia zetu hazipatani vizuri na watu katika kuwatia moyo katika maeneo mbalimbali.
Because taking the gospel, not only preaching, I'm saying not only preaching, but your character.
Kwa sababu kupeleka injili hatupeleki tu kwa njia ya kuhubiri, sio tu kuhubiri peke yake nasema, bali pia tabia zako mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The character can also preach to people.
Tabia zako zinaweza zikawahubiria watu pia.
They can easily ask you, this lady, this man, where is he or she worshiping?
Watu wanaweza kaanza kwa haraka sana kwa ngoza kuulizia huyu binti, huyu kijana, huyu mtu anasali wapi?
Because of your character.
Kwa sababu ya tabia zako.
So preaching the word of God, not only in the church, not carrying the Bible, but even your character can tell something.
Kwa hiyo kuhubiri neno la Mungu sio tu kanisani, sio kubeba Biblia, lakini hata katika tabia zetu inaweza ikaeleza, tabia zako zinaweza zikaeleza kitu.
At the end of my message, I have to encourage you saying that you are,
Na mwisho wa ujumbe wangu ninataka niwatie moyo kwa kusema hivi.
Paul says you are a letter
Paulo anasema ninyi ni nyaraka zilizoandikwa
written in your back, so people can read.
ili kwamba watu waweze kusoma.
So people cannot read in the church.
Kwa hiyo watu hawatusomi tukiwa kanisani, wanatusoma tukiwa huko nje nyumbani, tunapokuwa sokoni.
They can read outside, in the marketplaces. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you, God.
Asante sana Mungu.
Thank you for this message.
Mungu abariki kwa ajili ya ujumbe huu.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi, mshangilie Yesu kwa makofi. Baba, ninasema asante kwa neno fupi lililohubiriwa, ili tunapoenda huko nje, e Bwana, tukawe kama nyaraka zilizoandikwa na wewe mwenyewe. E Mungu, tujalie, tupe kila mmoja wetu neema ili tuweze tuyatendee kazi maneno yako, e Mungu. Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Amina.
Na mtazamaji wetu mubashara kabisa, tuko na Kasumulu TV online moja kwa moja, tuko mubashara, tuko katika eneo la kanisa. Hapa ndipo alikuwa anafanyika mahafali kwa siku ya leo. Ikumbuke kwamba leo ni siku ya tarehe 30 Mwezi wa kwanza mwaka 2025, na leo hapa panafanyika mahafali makubwa kabisa ya watumishi wa Mungu, wachungaji wapakwa mafuta kutoka nchi mbalimbali. Lakini moja kwa moja nitakutana na mtumishi wa Mungu Philemon Mwaipopo aongee na mtumishi wa Mungu huyu ambaye ni mwalimu wao. Asante. Mubashara kabisa, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Endelea kutufuatilia.
Basi ndugu mtazamaji, na mmoja wa wahitimu wa hiki chuo kinachojulikana kwa jina la TLT. Kirefu chake ni Timothy Leadership Training. Lakini sasa bila kupoteza muda, napenda kwamba labda niweze kuhojiana kidogo na mwalimu wetu, atajitambulisha jina lake. Yes, can you please introduce yourself? What is your name and where do you come from?
My name is Bishop Gusto Kondowe. I'm actually coming from Malawi.
Yes, anasema jina lake anaitwa Askofu Gusto Kondowe na anatokea nchi ya Malawi. Yes, people would like to know, at least can you please tell us a short story about TLT and what can people expect from this Bible college?
Yeah, TLT, as my colleagues have said, it is a Timothy Leadership Training Institute.
Yes. Anasema TLT maana ni uongozi wa mafunzo ya Timotheo.
Yeah, so this institute is actually his headquarters is for America.
Na makao makuu ya hiki chuo cha mafunzo ya utumishi au ya uongozi, makao makuu yake yako Marekani.
Yeah, so it is in Tanzania now, and it is in Mozambique, Kenya, Uganda, and it will be spreading a lot of country in Africa.
Yes, anasema kwa sasa hiki chuo kimekwisha kusambaa sana kuanzia Msumbiji, Malawi, Tanzania wameingia, Uganda, Kenya, kote huko chuo hiki kinapatikana.
So the main aim of this school is just to reach unreachable pastors.
Anasema lengo kuu au nia kuu ya hiki chuo ni kwa ajili ya kuwafundisha watu waweze kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa.
Yeah, because most of the schools say you have to shift from your church going to school and you stay there for some months. Then coming back, you will find that the church is nowhere because there's no pastor.
Anasema hiki chuo wao waliona kwamba hapana, si vizuri, kwa sababu vyuo vingine namna wanavyofanya ni kwamba mchungaji anatakiwa aache kanisa lake aende mpaka huko shuleni mpaka atakapohitimu masomo yake ndipo arudi kwenye kanisa lake, jambo ambalo wengi wao walipofanya hivyo walikuta makanisa yao yameharibika. Kwa hiyo hiki chuo wao wanatoa mafunzo kwa kuwafuata watu mahali walipo ili kwamba wasiache kanisa.
Yeah, so this is the main aim of this school, and just to equip our leaders and pastors to do the work of God as Paul was instructing Timothy.
Kwa hiyo anasema basi hii ndio lengo kuu la hiki chuo kwamba watu waweze kupata mafunzo na wale wanaopata mafunzo waweze kuwafundisha wengine watakaowafundisha wengine, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alivyokuwa akimwambia mtoto wake katika imani Timotheo.
So as these people have graduated today,
Kwa hiyo kama vile ambavyo tumeona hao watu wamehitimu leo,
I'm sure they are going also to spread this school to other districts and areas.
nina uhakika kwamba wataenda kupeleka hii elimu walioipata katika maeneo mengine, ikiwa ni wilaya zingine na kadhalika.
So this is what I have to explain for now.
Kwa hiyo haya ndio nilionayo ya kuweza kueleza kuhusu hiki chuo kinachojulikana kama TLT, Timothy Leadership Training, au mafunzo ya uongozi ya Timotheo.
Haleluya. Na machache ya kuongea. Nimesha hapo. Hallelujah. Because of time,
Kwa sababu ya muda,
I just want to thank God for allowing us to be here.
nataka kumshukuru Mungu kwa kuturuhusu kuwepo mahali hapa.
I just want to thank the pastors
Nataka niwashukuru wachungaji
to make this moment to happen.
ili kuruhusu ili jambo liwezekane kufanyika siku ya leo.
I just want to salute you, Officials from the government.
Ninataka niwashukuru pia na kuwapongeza viongozi kutoka serikalini.
I say thank you very much.
Ninasema asanteni sana.
I didn't know that you are the people who can allow pastors to reign if it is a foreigner person, but you allow it. I say thank you very much.
Mimi sikujua kwamba mnaweza mkamruhusu mtu ambaye si wa nchi hii kuweza kuja kuwafundisha wachungaji wenu. Asanteni sana.
Thank you very much. To my fellow pastors,
Kwa wenzangu, wachungaji wenzangu,
I just want to encourage you.
nataka niwatie moyo.
You have to continue
Mnatakiwa muendelee
studying the menu
kujifunza, yani kusoma vile mlivyokuwa mnajifunza
and to implement what we have been learning.
na kuweza kuyatendea kazi yale ambayo tulikuwa tunajifunza.
My fellow pastors, women of God,
Na wachungaji wenzangu wanawake watumishi wa Mungu, wanaume watumishi wa Mungu, hebu jiungeni kwenye hii shule.
men of God, please join this school. This school is available.
Hii shule ipo, inapatikana,
The aim of this school
na nia na lengo la shule hii
is to reach the unreachable person.
ni kuwafikia watu ambao bado hawajafikiwa.
Hallelujah. To reach the unreachable.
Maanake kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa.
So please be available so that you can learn.
Kwa hiyo ni vizuri kwamba mkapatikana muweze kujifunza.
You can see these facilitators.
Mnaweza mkaonana na hao wachungaji ambao tayari wamekwisha kuhitimu, wamekuwa ni walimu.
They can make you to be a graduate next time.
Wanaweza wakawafanya na nyinyi kuwa wahitimu wakati mwingine unaokuja.
But in all, I just want to thank you for your presence.
Na katika yote napenda kuwashukuru kwa sababu ya kuwepo wenu.
I have just seen the smoke outside.
Nimeona tu hapo nje kuna moshi hapo nje.
I'm just sensing something will be happening.
Kwa hiyo ninahisi kuna jambo fulani huko nje. Kwa hiyo inaweza likatokea.
So thank you very much for everything.
Kwa hiyo asanteni sana kwa kila kitu.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi, mshangilie Yesu kwa makofi.
Mungu awabariki sana. Kwanza nimshukuru Mungu tu ametupa neema, hali ya hewa nzuri, lakini Mungu ameona tukio ni la muhimu na la maana, ametusamee mvua. Amina. Kwa tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya hali ya hewa, lakini pia tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili, lakini pia tuna shukrani nyingi kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali na mwalimu wetu toka Malawi na wote mlioimba. Hata kama hujaimba utusamehe. Amen. Kwa sababu ya muda na wakati. Mungu awabariki sana. Asiwepo mtu wa kuondoka bila kula. Amen. Chakula kipo, kila mtu atakula, atakunywa. Basi kwa kusema hivi tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya tendo hili, ninakushukuru kwa ajili ya yote yaliyofanyika hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya wachungaji, ninakushukuru kwa ajili ya washirika wote, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali, ninakushukuru kwa ajili ya walimu wetu. Asante Mungu kwa ajili ya hali ya hewa umetupendelea leo. Ninakushukuru, sifa na shukurani zote nazirudisha mikononi mwako katika jina la Yesu. Masaa na majira haya Mungu tunaenda kupata cha mwili. Mungu kakibariki, kakitakase, kikafae kwa ajili ya matumizi ya mwili. Baba, nakushukuru kwa wote waliohusika juu ya tendo hili. Bwana Yesu kawakumbuke, ukawajaze palipopungua. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Na Mungu awabariki sana.
What if, because some other people may not have faith in, may not trust this Bible school, what are you telling these people who can't trust you anymore?
What I have to explain, because nowadays they are simple. You can also Google Timothy training. You are going to see that this is a school which is international.
Anasema mimi napenda tu kueleza kwa urahisi kwamba haya mambo wala hajajificha, ili uweze kujua kabisa kwamba hiki chuo ni chuo cha ukweli, tena kiko kimataifa. Unatakiwa tuingie mtandaoni, andika TLTI, Timothy Leadership Training Institute, utakuta mpaka makao makuu yaliko.
Do you have as a facilitator, what do you have to say to those who have just graduated?
Yeah, I just want to encourage them to go out and teach so that the people who have got no knowledge of Christ, they can have knowledge.
Yes. Anasema mimi napenda tu kuwatia moyo kwamba hawana kazi nyingine zaidi ya kwenda kuwafundisha watu wengine ili waweze kuwapatia watu elimu iliyo sahihi ya maneno ya Mungu. Thank you, may God bless you. Mimi nikiwa ni mmoja wa wahitimu wa chuo hiki, ninapenda kuwakaribisha watumishi wa Mungu wachungaji katika vyuo mbalimbali kwamba chuo hiki ni chuo cha muhimu sana, kwa sababu vyuo vingine wanafundisha mambo ya kusema okay, theolojia ni nini, sijui nini ni nini, pneumatology ni nini, saikolojia ni nini. Hiki chuo hakifundishi hicho. Hiki chuo wanakufundisha utendaji wa kazi ya Mungu, wanakufundisha namna ya kulichunga kanisa, namna ya kulifanya kanisa lako likue liwe na watu wengi, ikiwa ni pamoja na kuwajali. Kumbuka kwamba kuna wachungaji wamekaa maofisini, wamekaa nyumbani bila kuwajali watu. Mshirika amekutwa na tatizo, haujaweza kumtembelea. Kwa hiyo unakuta kwamba hivi ndio vitu ambavyo wanafundisha sana kwenye hiki chuo. Na hicho ni kitabu cha kwanza kinaitwa Kuwahudumia Watu wa Mungu. Maanake tunapokuwa tunawatembelea watu walipo, mtu amepatwa na changamoto, anaweza kawa ni mwanafunzi amepatwa na changamoto, anaweza kawa ni mfanyabiashara amefilisika. Watumishi wa Mungu wengi ndio wakati wa kudelete namba ya yule aliyefilisika. Hapana. Sasa chuo hiki kinasema mtembelee. Wakati wa matatizo mtembelee. Kamtembelee, kamtie moyo. Unawatembelea watu wakati wa, yani tunasema ni ziara za kawaida, alafu kuna ziara wakati wa matatizo. Kwa hiyo tunapokuwa tunawatembelea unakuta kwamba wale watu wanatiwa nguvu. Hata kama mtu imani ilikuwa imeisha, unashangaa imani inainuka tena, anakuwa mshirika mzuri. Na hiyo ndio njia ya kuikuza kazi ya Mungu.
Na asante sana mtazamaji wetu, tuko moja kwa moja mubashara na Kasumulu TV, lakini kuna wengine wangetamani kujiunga na hiki chuo, hawajajua kinapatikana wapi hapa boda Kasumulu, mpakani mwa Tanzania na Malawi.
Asanteni. Yes. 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 Mimi nafikiri kwa watu hao ujue kwamba huyu anayeongea hapa ni muhitimu wa hiki chuo, na mimi ndiye niliyeungana na huyu mwalimu. Huyu mwalimu akanijulisha habari hizi. Kwa hiyo chuo hiki kimeingia nchini Tanzania kupitia Kasumulu Boda. Kwa hiyo kazi yako ni wewe kuwasiliana na mimi. Unaweza kuwasiliana na mimi au kuwasiliana na hawa wahusika wa Kasumulu TV, maana wao wanaweza kanipata mimi kirahisi kabisa, alafu mimi nitakwambia hatua zinazofuata.
Waambie namba zako za simu.
Basi namba zangu za simu ni 0774021333. Asanteni sana.
Moja kwa moja tuko na Kasumulu TV. Kama unavyozidi kuona matukio haya yalikuwa mbashara, na unaona watu wameweza kupata mataji, watu wamepata vyeti, na hapa tuko na mheshimiwa mwenyekiti wa kata hii ya Ikimba. Tupate mawili kutoka kwake, maana naona kwa mara ya kwanza ameingia kanisani, ameongea mwenyewe. Atuambie amejifunza nini na nini matarajio juu ya graduation hii. Mheshimiwa, habari za leo?
Salama tu, Mungu nashukuru.
Naam, kwanza watu wanatamani kujua jina lako, naitwa nani mheshimiwa?
Jina langu naitwa Alphonse Asiukie Mwoga, mwenyekiti wa kitongoji cha Rubele, kata Ikimba, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya.
Naam. Naam. Kata Ikimba, Naam. Nini hasa matarajio yako juu ya siku ya leo, namna ulivyoingia? Naona kabisa moyo wako umejawa na furaha pia.
Leo nimefurahi, ilikuwa hii nafasi ya diwani Godfrey Kinga Mkono, lakini kwa upendeleo amenipa nafasi hiyo, nimempenda.
Umempenda.
Kupitia mwaliko huo nimejifunza kitu.
Umejifunza kitu.
Nimejifunza kitu.
Una jambo gani la kuambia wananchi wako wa kata ya Ikimba?
Nawapenda sana wananchi wa Ikimba. Hii sherehe ilikuwa ya imani kubwa, ilikuwa sherehe ya kupata vyeti vya wachungaji ambao wanatuongoza hapa Rubele na wengine kutoka Malawi. Leo kwa upendeleo nimewapenda wote.
Umewapenda wote.
Wote nimewapenda.
Naam.
Na mimi nitaendelea kuwaombea na nchi waendelee kuiombea. Mungu nimeongea na uniamini mara kwanza, lakini naona najifunza taratibu hata kuongea. Nishukuru sana wote mliogusa hapa. Mnaporudi nyumbani, mlipochukua Mungu akaongezee. Na mnaporudi nyumbani, mrudi kwa amani ya Bwana. Mungu awabariki sana. Asante.